Vituo 19 vya kupigia kura katika eneo bunge la Baringo Kusini vitahamishwa kwa muda kutokana na utovu wa usalama siku ya uchaguzi, kwa mujibu wa msimamizi wa IEBC eneo hilo.
Naam, IEBC imesema kwamba maandalizi ya uchaguzi imekamilika huku maeneo yote nchini yakiwa yamepokea vifaa vyote vya uchaguzi ikiwemo karatasi za kupigia kura.
Na mwanahabari wetu Gatete Njoroge anafungua taarifa hizi katika sura mpya ya Chaguo la Kenya 2022.
Kutokana na visa vya utovu wa usalama katika maeneo ya Muchongoi na Mukutani, Baringo Kusini, tume ya uchaguzi imesema kuwa itahamisha vituo 19 katika maeneo hayo siku ya kupiga kura ili kuhakikisha kuwa zoezi halitatatizwa na hali ya usalama. Msimamizi wa IEBC eneo hilo George Chege anasema uamuzi huo uliafikiwa baada ya makubaliano na kamati ya usalama eneo hilo.
Mukutani, almost a very good number of polling stations will be moved, 13 of them. Temporary move, a very good, a very big number. In fact, it's the most affected in terms of conflict. At least when you look at Mochongoi, people have come back and people are building up. You know, they are restructuring their life. But Mukutani is still very volatile.
Chege amesema kuwa anatarajia kuwa asilimia 40 ya wakazi watajitokeza, kwani wengi walihama kutokana na hali ya kuzorota kwa usalama.
If it's very high, maybe 40%. A good number of people, those people are coming back. But there's a very good number of people who had shifted women other counties like Laikipia and even Nakuru.
Baadhi ya wakazi wa maeneo hayo ambao sasa ni wakimbizi wametaka serikali kuhakikisha watapata fursa ya kupiga kura.
Usalama, tunaomba usalama kwanza. Tukiwa na usalama au tutafutia namna ya kufika sehemu kama Kakiri, Yatia, Ng'aratuko, Kosile ndio wapige kura. Kwa sababu saa hii usalama tunaona sio mzuri.
Huku haya yakijiri Baringo, katika kaunti za Nakuru, Busia, Kisii, Turkana, Machakos, Kitui, Laikipia na Kilifi, maandalizi ya uchaguzi yamekamilika huku maafisa wa IEBC wakijiandaa kwa uchaguzi mkuu.
Katika maeneo yote 9 ya bunge kaunti ya Kisii, tumetayarisha vilivyo na tumewafundisha maafisa wetu ambao watatufanyia kazi katika vituo hivyo vyote.
Tuko na standby choppers, tumedeploy security officers along our border with the Republic of Somalia. Na kwa hivyo hakuna wasiwasi yote.
Hapa jijini Nairobi, makamishna wa IEBC walioshiriki zoezi la mwigo la kuonyesha namna Wakenya watakavyopiga kura walitoa hakikisho kuwa wako tayari kwa uchaguzi na kutoa wito kwa Wakenya kujitokeza kwa wingi kutimiza haki yao ya kikatiba.
All ballot papers have been received and dispatched to constituency tallying centers. So we are expecting nothing from anywhere. Everything is on the ground. That's why we have done for you the last lap today, so as to educate the voters and educate the media and public. So we have everything.
Uchaguzi katika wadi 4 zimesitishwa.
Stamp for rejected.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.